Daktari William Samoei Arap Ruto anaunga mkono mambo ya benchmarking katika maeneo ya Taita Taveta, haswa kwa wale ambao wanafanya biashara.
Sisi kama Kenya Kwanza tumesema ambayo tunasema hapa, tunataka tujue kwa mfano vijana tuko nao wengi Taita Taveta County, ni vipi jambo la ajira tutazungumza, ni mpango gani tutakuwa nayo? Sisi kama Kenya Kwanza tumesema tutakuwa na mipango kama manne ya mambo ya kuzalisha ajira Taita Taveta County, tukifanya hivyo katika Kenya. Tuko na program ya agro processing, tuko na program ya value addition kama ni ya madini ama ni ya mazao yenu, tuko na program ya housing, tuko na program
Like, subscribe.
ambayo itatupatia nafasi za kazi. Tukisema tutakuwa na low cost housing program hapa Taita Taveta County, tukubaliane na Mruttu ambaye tunamwombea kwa mapenzi ya Mungu awe gavana wetu, ya kwamba tunataka kujenga low cost houses 2,000 hapa Taita Taveta County, pale Voi, Mwatate, Wundanyi, Taveta. Kama ni nyumba 2,000 ama 3,000, nyumba 3,000 itatupatia nafasi ya ajira ya vijana 24,000. Nyinyi mnanielewa? Hawa vijana watatoka Taita Taveta County.
Like, subscribe.
Tuko na program deliberate, sawa sawa, tuko na program deliberate ya mambo ya value ama value addition ya madini. Tuko na program deliberate ya agro processing ya ndizi na mambo yale mengine mnakuza katika Taita Taveta County. Tunataka kukubaliana na nyinyi, tutasaidia kilimo kwa njia gani? Ni vipi tutaongeza mazao yenu ya maziwa katika sehemu hii?
Shukran.
Ni vipi mkulima atajua akiwa na kilo 1 ya maziwa itanunuliwa shilingi ngapi, asiproduce alafu ahangaike nayo barabarani. Ile inaitwa guaranteed minimum return ya wakulima wetu, kama ni wakulima wa mimea ama wafugaji. Tujue ya kwamba zile ng'ombe tuko nazo Taita Taveta County, ile leather ambayo tuna produce, ili hali wakati huu tunaagiza viatu Kenya milioni 22 kila mwaka na tunachinja ng'ombe milioni 3 kila mwaka. Ni vipi tutakutanisha ile viatu tunatafuta na zile ng'ombe tunachinja pale katika hiyo agro processing na value addition, tupate nafasi za kazi na tuache kuagiza viatu kutoka nje, tuzitengeneze hapa katika taifa letu la Kenya. That is the conversation we want to have. Ni vipi tutahakikisha kwamba yule mfanyibiashara, mama mboga ama mtu wa bodaboda, yule mfanyibiashara mdogo ambaye leo hana title deed, hana logbook, lakini anahitaji mkopo wa kuendesha biashara yake. Huyo mfanyibiashara akienda pale madukani anakuta jamaa hapo anaitwa Shylock, anamwambia ndio hii shilingi 1,000, lakini jioni rudisha hiyo 1,100 juu yake. Unasema 300 ama anasema rudisha baada ya wiki moja na shilingi 300 ama 400. Hiyo ukifanya hiyo hesabu ya interest inafika karibu 1000 ama 1500 per month ama per year. Kampuni kubwa inalipa 10%. Mtu mdogo analipa 1500%. Ni vipi tutamwezesha huyu mfanyabiashara ambaye mapato yake ni shilingi 200 kwa siku? Kwa sababu hiyo 200 kwa siku ni kwa sababu hana pesa ya kupanua hiyo biashara, na ile mkopo anapewa analipa interest ya 10% per day. Ni vipi tutakuwa na hazina ya serikali ambayo itampatia huyu mama mfanyabiashara pesa bila ya kulipishwa interest, apatiwe grace period mpaka biashara yake ikue? Nyinyi mnanielewa?
Na tukifanya hivyo, huyu mama ambaye anapata ama kijana anapata shilingi 200 kwa siku atapata shilingi 1,000 kwa siku just by sorting out credit. Wale wafanyabiashara wanafanya biashara yao barabarani, wametandika mambo yao barabarani, ni jua, ni mvua, ni vumbi, ni mambo yale mengine yote. Ni vipi tutakuwa na mpango ya soko ambayo tutawajengea wakuwe na mahali pa kuuza mazao ama bidhaa yao, mahali pazuri, mahali pana taa, mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna choo, wanaweza kusaidika namna gani ili tuweze kupanga biashara ya kila mtu, kwa sababu tunasema kazi ni
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Tunaelewana? Hiyo ndio mpango ambayo tunataka kuwa nayo na tunataka tukubaliane na nyinyi. Na mwisho tukishakubaliana mambo yenu ya maji, barabara ni gani? Saa zingine tunajenga barabara inaenda mahali ambapo haisaidii uchumi wenu. Ni vipi tutajenga? Ni barabara gani tukijenga ifike mahali fulani itafungua uchumi wa sehemu ile na tutaongeza mapato kwa mifuko na pesa ingie kwa mfuko ya wananchi wa Taita Taveta County. Tunaelewana jameni? That is the conversation we have come. Tumekuja hapa kuwasikiza, na kila mmoja wetu hapa tuko sawa na mwenzake. Tuko na watu ambao tumekuja na wao hapa, watanakili yale yote. Tulikuwa na draft ya kwanza baada ya mkutano yetu ya kwanza, tukawa na draft ya pili. Leo sasa tutachukua kutoka kwenu maoni ya mwisho, ndio sasa tutengeneze chata. Chata ya kumaanisha maagizano ama maagano. Maagano, ile chata ambayo sisi kama viongozi wa Kenya Kwanza tutaweka sahihi na watu wa Taita Taveta County. Tukasema mtaenda kupiga kura na mtapiga kura kwa sababu chata yenu ndio hii. Tunajua mahali ya kuanzia tarehe 10. Tusianze tena pata potea. Tarehe 10, tarehe 9 tukimaliza uchaguzi, tarehe 10 tunaanza hapa. Priority number 1 ya Taita Taveta ni hii, namba 2, namba 3, namba 4, namna hiyo. Sijui kama tumekubaliana. Mambo yenu ya ardhi tukubaliane. Ardhi ya Taita Taveta County, pale hakuna title deed, pale hakuna, mtueleze hapa, tuandikiane, tujue ya kwamba baada ya mwaka mmoja tutarudi hapa tena tufanye ile inaitwa implementation assessment. Yale mambo tulikubaliana na nyinyi, kila mwaka mimi nitarudi hapa kwa mapenzi ya Mungu every year, ndio tuulizane maswali vile tumeulizana leo. Mniambie Bwana Hasla, tulikubaliana mambo ni 1, 2, 3, implementation hii imefaulu, hii bado, hii imekwama, hii haijaanza. Ndio kila mtu awe na implementation metrics ambayo itatusaidia kutekeleza maagano tutakuwa nayo, ndio tuondoe utapeli na watu kudanganyana katika siasa ya Kenya. Sijui kama tunaelewana watu wa tumeelewana kiini na maana ya hii mkutano. Tumeelewana? Tunataka kusikiza kutoka wakulima, tunataka kuwasikiza kutoka wafugaji, tunataka kusikiza kutoka watu wa madini, tunataka kuwasikiza kutoka watu wa wafanyabiashara wa aina zote, ndio tukubaliane vile tutaenda mbele pamoja. Na hata kanisa tusikize kanisa wanasema nini. Eh? Sijui kama tunaelewana. Na msikuwe na wasiwasi, tutaongea mambo ya kanisa baadaye. Yeah? So tutakubaliana namna hiyo. That is why niliona wacha niseme ndio muelewe, ndio kila mtu awe free na hakuna wrong or right. Ile unasema ni maoni yako, tutayaangalia, tutakutanisha na maoni mengine, kwa sababu ile mpango tuko naye haitakamilika mpaka watu wa Taita Taveta wazungumzie mambo yanayohusu Taita Taveta County. Ile siasa ya zamani tulikuwa tunakuja kwa jukwaa tunawaambia hii siasa tofauti, tunaketi pamoja tunakubaliana. Sijui kama tunaelewana Taita Taveta County. Tunaelewana? Na hiyo ndio tunataka kubadilisha siasa yetu ya Kenya. Mnajua katika hii siasa utapeli umekuwa mwingi.
Na kama viongozi sisi katika kiwango yetu tunaweza kudanganyana, kudanganya kiongozi mwenzako, unaweza kumtapeli kiongozi mwenzako, na mwananchi atapona kweli kwa kiongozi kama huyo? Si yule mwananchi ako taabani, eh? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimeshukuru sana. We want to listen to you. That is why we have come here. Mimi niko na kitabu yangu na nakili pale, Mvurya ako na yake, Kingi ako na yake, Mutua ako na yake. Tunataka tuelewane ili to reduce it into a charter that we will sign between Kenya Kwanza and the people of Taita Taveta County so that we can implement in accordance with your priorities and with your suggestions. Tushakubaliana? Muko tayari tuendelee? Tuendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Asanteni sana na karibu katika mazungumzo haya. Thank
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.